Bwana Bambaru, mambo vipi?
Da fresh hilo.
Mwaka gani ulianza kujigundua kwamba wewe una kipaji cha kuimba?
Da bwana, kugundua na kipaji cha kuimba ilikuwa mwaka 2014.
Mwaka 2014. Kipindi hiko ulikuwa na miaka mingapi?
2014 kama 14 hivi. Ya.
2014 na miaka 14.
Ya.
Kizazi sana. Ehe, na kipindi hiko ndani ya miaka hiyo ulikuwa unasoma au ulikuwa umeshamaliza shule?
Na hapo ndo nilikuwa nimemaliza darasa la 7 mwaka huo.
Kwa umemaliza darasa la 7.
Ya.
Na ulikuwa role model wako ni msanii gani ambaye unampenda katika tasnia hiyo ya muziki wa singeli?
Kipindi kile bwana nilikuwa namkubali sana Manifongo.
Manifongo Mtu Hatari.
Ya, ya.
Unaweza ukatupa mstari mmoja wa Manifongo Mtu Hatari kupitia tasnia hiyo ya muziki wa singeli?
Ya, nakwambia bwana nani bwana sijamtaja waoni wangu. Nani tena sijamtaja waoni wa? Bwana kama vipi cheza, kama vipi njoo, kama vipi cheza, we kama vipi jikatae. Ya.
Nakubali sana. E bwana, ulikuwa una manage vipi mziki na shule? Kwa sababu umesema ndo ulikuwa unamaliza darasa la 7.
Ya.
Namaanisha kwamba ulikuwa unatarajia kuingia katika kidato cha kwanza. Je, ulikuwa una manage vipi mziki wako na shule?
Da bwana, mziki na shule kipindi kile yani ilikuwa tuseme tunajunga njunga, maana si unajua tena kipindi kile mtaani mtaani ulikuwa mtu fulani anaimba afu na mwenyewe unaimba, ulikuwa unapingwa pingwa, sema ndo kibishi. Hata ukitoa ngoma akikubali waone wawili watatu baridi imeenda hiyo.
Maisha.
Ya.
Na vipi kuhusiana na wazazi kupitia tasnia hiyo ya mziki? Kwa sababu wazazi wengi hapa wakiona watoto wao wanaimba mziki wa singeli watasikia oh, mara wauni nini. Wazazi wako walilichukuliaje hilo suala?
Da, kuhusu wazazi, kwa sababu mimi kwanza kipindi hiko nilikuwa nakaa na babangu mzazi, mamangu alikuwa sikai karibu naye. Ya, kwa hiyo hata fadha yenyewe alikuwa afuatilii, yeye alikuwa na busy sana shule, lakini muziki yenyewe alikuwa afuatilii. Yaani hajaweka ile mia mia kwamba huyu atabase kwenye muziki. Ya.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya mziki hali ya kuwa wazazi hawajui. Na vipi kuhusu sasa hivi, wazazi wako wanajua kama wewe ni msanii?
Ya. Sasa hivi wanajua.
Na wanalichukulia vipi swala la wewe kuwa msanii wa singeli?
Wana bless, maana naona kabisa sasa hivi muziki ushakuwa ajira tena.
Vizuri. Unawaambia nini watazamaji ambao wanadhania au wanajua kwamba singeli ni mziki wa kiuni?
Kwa sasa ndio kwa uongo. Hata mtu akisema eti singeli muziki wa kiuni uongo, kwa sababu wana muziki wa singeli sasa hivi washapata mafanikio makubwa. Hata Bongo Flava wenyewe wengine wanangoja ngoja.
Wanangoja ngoja. Ila wapo baadhi ya wadau wanasema singeli ni mziki wa kiuni kutokana na mambo ambayo wanaoyafanya. Ushatoa ngoma ya singeli?
Ngoma kibao.
Umetoa ngoma ngapi mpaka hivi sasa?
Baba kwenye kuhesabu hesabu hapo sikosei 20.
Du, umeshatoa ngoma 20.
Ya.
Na vipi katika utoaji wa hizo ngoma, mapokeo ya wadau wako, mapokeo ya mashabiki zako, unaonaje?
Ya. Ya, umezipokea fresh. Sema ndo katika promo promo kipindi kile kabla sijaingia hapo studio na uteleni jiji imekula ili ngoma iende. Unajua?
Vizuri sana. Wahenga wanasema kila hatua dua na mdogo mdogo ndio mwendo. E bwana, kuna swali la kizushi.
Ya.
Inatokea umefanya ngoma na katika video Queen, yani yule wanayesema Queen video, akawa ni demu wako.
Ya.
Wewe unalichukulia vipi hilo swala? Hiyo unaweza ukafanya naye kolabo kupitia hilo?
Hiyo makubaliano yenu wewe, yani makubaliano na msanii na wewe mtu wake. Uende mwenyewe kabisa mama mtu wake ndo awe. Sasa kama mimi nakuwa uongo.
Wewe hutaki hayo mambo.
Ya.
Bwana, asante sana. He, na swali lingine la kizushi, vipi kuhusiana na shabiki na mapenzi? Endapo ametokea shabiki akakupenda akataka uwe mpenzi wake, wewe unalichukulia vipi hilo swala?
Ya.
Je, utataka shabiki awe shabiki au utaruhusu kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na shabiki wako?
Shabiki abaki kuwa shabiki tu.
Shabiki abaki kwa shabiki.
Ya.
Ukiwa kama msanii chipkizi, mashabiki wako watarajie nini hapo mbele kupitia tasnia yako ya mziki wa kizazi kipya upande wa singeli?
Ya, mashabiki zangu watarajie ngoma kali, ya mavideo makali, na mimi nimekuja kwa ujio mpya kabisa kwa sababu wengi washazoea singeli laza, laza hii kapita mtu fulani, hii kapita mtu fulani.
Yeah.
Sasa mimi nimekuja na style yangu.
Ya singeli denso, wenyewe wanakuambia singeli vibe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huko mjini huko wajiandae, wenye majina wote wajiandae huko.
Kwa hiyo nataka kuniambia wakina nani Sholo Mwamba, wakina nani wote piga chini.
Kaka, wenyewe wanakuambiaje? Majina yao kazi zetu.
Nakubali.
Ya, na kutangulia baa soko haikulewa.
Nakubali. Hebu tupe kwanza laza, tusikie kwanza laza, tunasikiliza sikiza vipi?
Ya. Ah, Bambaru hapa babake na Reysam. Hamwe bad commando. Here come BMB, BMB, Mr. Vibinga. Hapo kati kumeda mshivurugu wenye vita mbili ubala. Kwenye pati ndugu inatula lungu mwendo wa bambi unazimata, wa mbele wanainama, wa nyuma tupate kuona. Kifo cha mende kimeshindikana, wanapendaga mbuzi kagoma. Wa mbele wanainama, wa nyuma tupate kuona. Kifo cha mende kimeshindikana, wanapendaga mbuzi kagoma. Nye wote mnakwenda gidi gidi gidi. Gidi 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 mnakwenda gidi gidi gidi. Gidi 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 mnakwenda gidi gidi gidi.
E bwana, huyo ndio Bambaru na nyimbo yake inaenda kwa jina la Gidi Gidi. E bwana, hiyo Gidi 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 maana yake nini?
Gidi yani useme ni vibe tu. Ya, vibe tu.
Vibe tu, lakini halina maana kamili.
Ya.
E bwana, kizazi sana. Nyimbo inaenda kwa jina la Gidi, inapatikana katika YouTube,
Ya, ukiingia YouTube pale Bambaru Baba Reysam so utaikuta.
Instagram pamoja na Facebook.
So Facebook na Instagram kote Bambaru Baba Reysam.
E bwana, mtafute YouTube pale, usisahau kusubscribe kwa jina la Bambaru Baba Haisam.
Reysam.
Facebook, Instagram, jina hilo hilo ni Bambaru Baba Haisam. E bwana, hii ni Tulonge Nasi kitaani kwako, na leo nimekuja kulonga katika studio za Hope. Nilikuwa na Bambaru aka Baba Haisam. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikisha wewe haupitwi na chochote kile, ikiwemo habari, simulizi, dondoo pamoja na makala. Tukutane tena katika makala yajayo. Keep watching.